Mke wangu amejifungua leo mtoto wa kike, kwa hiyo goli la Gwede linaenda kwa mwanangu.
Oyo.
Jamaa amseme hata hongera.
Hongera sana, tulikuwa tunakuacha.
Yule mama mnayemuonaga anakuja na mtoto wetu pande mbili ya Simba na Yanga, amepata mtoto mwingine leo. Kwa hiyo leo mimi na furaha mara mbili zaidi.
Hongera sana, tunakuona uko peke yako, hatujazoea.
Niko pia na sijazoea kule, afu mimi sichepuki, basi niko mpweke kishenzi.
Sawa sawa. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Nazungumza kwamba timu inayokupa magoli 7 na pointi 6, huyo sio mpinzani, bali huyo ni Kanyela Mumo. Mpinzani wetu sisi ni Azam ambaye ametufunga na tumemfunga. Kwa hiyo mtu akikupa pointi 7, pointi 6, magoli 7, huyo sio mpinzani.
Ni nani?
Kanyela Mumo.
Kanyela Mumo maana yake ni nini?
Yaani Kanyela Mumo, yani mtu anakunyia umo umo, yani kama amevaa lile guo lile, mtoto mdogo labda akizaliwa anakuwa na nguo fulani na visoksi vyake. Anakunya umo umo, anakojoa umo umo. Ndio kama Simba, Kanyela Mumo.
Kanyela Mumo.
Yes.
Okay, labda ubingwa wenu maana yake ndio tayari tena.
NBC mara tatu mfululizo ni kitu cha ajabu sana duniani kutokea. Ili ni kombe jipya ambalo Yanga anachukua hat-trick. Ni kombe ukichukua milioni 600 mara mbili unachukua ni bilioni 1 na milioni 200, ukichukua mara tatu ni bilioni 1 na milioni 800. Ni kombe ambalo linakupa utajiri, ambapo Bakhresa alisema mara kwanza tukishinda anatupa milioni 400 kombe la kwanza, kila tunapozidi kiwango anatupa milioni 800. Kwa hiyo tukishinda ili hapa tena Bakhresa atatupa bilioni 1 na milioni 200. Tukichukua na milioni 600 tunachukua bilioni 1 na milioni 800. Na pisi bilioni 2. Bado SportPesa ambaye anatupa mabilioni ya hela, bado GSM anatupa hela nyingi. Tuwaambia kwamba sisi Yanga ni matajiri watatu katika vilabu, watu wasisahau hilo kwamba sisi tunaondoka na viwango vya hela kila siku, bado NBC, bado sijui mapikipiki, bado sijui nini. Kwa hiyo hapo nakuzungumzia utajiri wa Yanga. Yule Azizi Ki kama mtu anamtaka, hatutokataa kumuuza, ila aje na bilioni 7 tutamwachia. Yes, of course. Na akiondoka Azizi Ki aondoke kwanza Yanga. Kama una bilioni 7 mchukue. Lakini cha pili, Dube anakuja Yanga.